Yes, happy weekend. Bwana, swali kubwa ambalo linaulizwa katika maeneo mengi ni juu ya Clatous Chota Chama, nyota kiungo mshambuliaji anayekipiga kwenye klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam. Sasa leo hii Yanga wanaingia uwanjani dhidi ya Mashujaa jioni kule Lake Tanganyika, lakini maswali yamekuwa mengi juu ya Clatous Chota Chama. Kwa nini Chama? Kwa nini nchi inaulizia kuhusu Chama? Ni kwa sababu ya legacy, ni kwa sababu ya ukubwa, ni kwa sababu ya wasifu wake mkubwa ambao ameuweka katika kandanda la Tanzania. Ndio maana stori yake imekuwa kubwa zaidi. Sasa stori ya Chama, ukubwa wake umetokea wapi? Ukubwa wa Clatous Chota Chama, historia yake imetokea katika kufuta picha zote ambazo zilikuwa alikuwa amepiga na jezi ya Young Africans ama na timu yake ambayo yuko sasa, isipokuwa amebakisha zile picha ambazo alikuwa amepewa tagdi, yani picha ambazo ameshirikiana na wengine. Yes, sasa kufuta tu kwa picha imekuwa stori kubwa. Hiyo inakuonyesha kwamba huyu ni mchezaji mwenye wasifu mkubwa ndani ya soka letu. Angekuwa mchezaji mwingine tu wa kawaida, pengine angefuta hizo picha watu wasingejali, lakini kwa sababu ni Chota Chama amefanya hivyo, ndo maana maswali yamekuwa mengi, kwa sababu miongoni kwenye journalism tunaambiwa prominent, mtu mwenye umashuhuri mkubwa akifanya kitu hata kama ni kidogo, basi kina trendi kwa ukubwa wake. Sasa Chama Clatous ni mchezaji mashuhuri, ni mchezaji ambaye wasifu wake unajieleza wenyewe, na kufuta tu picha tayari imeshakuwa gumzo ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kwenye baadhi ya mataifa, hususan taifa ambalo anatokea kwa maana ya Zambia. Sasa maswali yamekuwa mengi, Chama anakwenda wapi? Chama imekuwaje anaondoka na kadhalika. So nakwenda kujibu swali hili, Chama anakwenda wapi, na taarifa ambayo ipo mpaka sasa hivi bado haijawa 100% kwa maana ya Chama atakwenda wapi, lakini kilichopo mpaka wakati huu ni kitu gani? Kabla ya yote nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe ili kupata taarifa zote nzuri za namna hii, taarifa ambazo zina trend hapa tunakuja kuzimaliza baada ya uchunguzi wa kina na wenye kujithibitishia. Tunakuja katika jukwaa hili la Mzinga Sports kwa ajili ya kutoa taarifa. Sasa Clatous Chota Chama, kabla ya hiki kinachoendelea sasa hivi, ni mchezaji ambaye tayari alikuwa na wasifu wake, ni mchezaji ambaye tayari alishakuwa na karia yake nyuma kabla ya ujio wake ndani ya Tanzania. Huyu ni mchezaji ambaye ndani ya ligi ya Zambia alicheza timu mbalimbali, kwanza kwenye academies, baadaye timu mbalimbali ndogo, lakini timu ambayo imempa jukwaa kubwa na watu wengi wakamfahamu Clatous Chota Chama ni timu ya Ziko. Sasa timu ya Ziko ni nini? Hilo ni jina la utani la Zesco United. Yes, timu ya shirika la umeme la Zambia, Zesco United, yani kimazingira ya Tanzania, shirika la umeme la taifa kwa maana ya TANESCO, wangeanzisha timu yao ya taifa TANESCO Football Club ama TANESCO United. Ndio hii Zesco United ya kwao Zambia, ndio timu ambayo imekuja kumtambulisha zaidi katika kandanda la kimataifa kiujumla. Kwa nini kimataifa? Kwa sababu ni mchezaji ambaye msimu mwaka 2016 wa ligi kuu ya Zambia ulikuwa msimu bora sana kwa Zesco United, wakifika nusu fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Yes, na katika hatua hiyo ya nusu fainali walitolewa na Mamelodi Sundowns ambao ndo walienda kubeba ubingwa wa Champions League kwa msimu ule, wakimfunga Club Zamalek ya Misri. Yes, sasa huo msimu Chota Chama alikuwepo kwenye kikosi cha Zesco United. Ilikuwa Zesco United iliyoshiba kweli kweli. Anthony Akumu alikuwa pale, Idris Mbombo Ilunga yuko juu kule, Jesse Were Ankoere naye alikuwa pale juu, alkadhalika Changadu naye alikuwepo pale kwenye safu ya kushambulia. Ni wachezaji wenye profile ya kuridhisha kwa wakati huo, walikuwa wachezaji hatari kweli kweli. So Zesco United ilikuwa imeshamiri nyota wengi bora, nyota wengi wazuri. Sasa katika msimu huo, miongoni mwa stori kubwa ambazo zilitokea ilikuwa katika kundi ambalo Zesco United walikuwepo. Hawakufika nusu fainali kwa bahati mbaya, hapana. Kundi lao lilikuwa lina Zesco United ambaye alikwenda, lilikuwa lina Wydad Casablanca ya Morocco, Al Ahly ya Misri na ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Just imagine, kundi hilo ungefikiria labda Al Ahly na Wydad ndo angeweza kwenda, lakini ASEC naye sio dhaifu, lakini miongoni mwa timu ambazo zilikwenda hatua inayofuata pamoja na Zesco United ya Zambia. Ilikuwa ni best squad ever kwenye miaka hii ya 2000 mpaka kufika sasa. Sasa kikosi hiki kilimpiga Al Ahly katika mchezo ambao walicheza Levy Mwanawasa, mechi ambayo ilichezwa Misri, walitoka sare ya mabao 2-2. Yes, nakumbuka Jackson Mwanza anapiga chuma zote mbili kwa upande wa Zesco. Mechi nyingine ambayo ilichezwa katika uwanja wa Levy Mwanawasa Ndola, Chota Chama Clatous aliweka chuma mbili katika ushindi wa mabao 3-2 ambao Zesco United timu ya Zico wakimchapa Al Ahly mwaka 2016. Ilikuwa ni best moment na ilishangaza watu wengi kuona Al Ahly anakubali chuma tatu katika mataifa ya Sub-Saharan kwa wakati huo. Ingawaje baadaye Al Ahly alishafungwa tu magoli mengi, lakini kwa wakati huo ilikuwa ni kama surprise shock, watu wengi walishangaa. Na Chota Chama anapiga chuma mbili kwenye kiwango bora kweli kweli. Alitrendi maeneo mbalimbali mengi na baadaye akapata deal, akaenda kujiunga na klabu ya Al Ittihad ya Misri, Al Ittihad ya Misri, Alexandria. Sasa ile performance kubwa ambayo alionyesha pale ni miongoni mwa vichocheo vya yeye kwenda Al Ittihad ya Misri. Kule alisaini contract ya miaka 3, mambo hayakwenda vizuri. Baadaye akarudi nyumbani kwa maana ya Zambia, akajiunga na Lusaka Dynamos, yes, timu ambayo inapatikana jijini Lusaka, Zambia. Pale alidumu kwa msimu mmoja tu, 17-18. Baada ya hapo akanunuliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba. Lakini kabla ya kujiunga na Simba alikuwa akihusishwa na klabu mbalimbali za Afrika Kusini. Tunafahamu kwamba Wazambia wengi huwa wanakwenda kucheza kandanda Afrika Kusini, lakini yeye hakwenda kule, alikuja kujiunga na Simba. Sasa mwaka 2016 wakati performance inakuwa bora kwenye michuano hiyo, hakushinda tuzo ya MVP ya mchezaji bora wa ligi ya Zambia, kwa sababu wakati ule 2016 ligi ya Zambia ilikuwa ina cream nyingi nzuri, wachezaji wao beta wengi walikuwa pale, the like of Patson Daka alikuwa yuko Power Dynamos, bado hajatoka. Fashion Sakala alikuwa Zambia, hajatoka. Lazarus Kambole alikuwa Zambia, hajatoka. Watu wanaweza kushangaa Kambole alikuja Young Africans na akafeli, lakini amewahi kushinda tuzo ya Most Valuable Player MVP wa ligi kuu ya Zambia. Wakati ule Jesse Were ndio yupo kwenye fomu bora kweli kweli, yani hiyo Zesco Chama yuko hapo, Jesse Were ndio star mkubwa kweli kweli, anafunga na amesajiliwa kutoka Kenya, ameingia kwenye kikosi hicho. Idris Mbombo Ilunga kwenye kiwango bora, Anthony Akumu alkadhalika alikuwa kwenye kiwango bora sana. So Clatous Chota Chama hakufanikiwa kushinda tuzo ya MVP, lakini alikuwa kwenye categories za ile tuzo ya MVP, Most Valuable Players, alikuwepo na yeye Chama Clatous. Sasa baada ya hapo maisha baada ya kutoka Lusaka Dynamos ndo akaenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Sasa ukiangalia hiyo trend ambayo nimeizungumza hapo, utaona wakati ambao alienda Lusaka Dynamos alivyotoka Zesco, kumradhi, alivyotoka Zesco na kwenda Al Ittihad, mambo hayakuwa mazuri. Licha ya kupeni mkataba miaka 3, alirudi tena nyumbani Zambia. Huu umekuwa kama utamaduni wa nyota wengi wa Zambia kurudi nyumbani endapo inatokea wanashindwa kuperform sehemu moja. Asilimia kubwa huwaga wanafanya hivyo. Leo hata Walter Bwalya miongoni mwa wachezaji bora kwenye ligi kuu ya Zambia kuwahi kutokea, wakati ambao inaonekana anachemka sehemu fulani, basi amekuwa akirudi nyumbani Zambia. Hapa katikati alikuwa na hizo sana, alikuwa na trend hizo nyingi. Wachezaji wengine wengi siwezi kumention kwa majina wachezaji wote, lakini wachezaji wengi wanarudi nyumbani. The like of Kabaso Chongo yuko nyumbani, Tandi Mwape sasa hivi yuko nyumbani, na wengine wengi Wana kawaida ya kurudi nyumbani kumalizia soka, wengine kurudi nyumbani kujitafuta ili watoke waende sehemu nyingine. Leo hii Moses Phiri alitoka Zanaco akaenda kwenye kikosi cha mnyama Simba Sports, baadaye amerudi tena Zambia. Hivyo umekuwa ni kama utamaduni wa wachezaji wengi wa Zambia. Sasa Chama alipofika kwenye kikosi cha Simba alivyotoka Lusaka Dynamos, akawa na kiwango bora kweli kweli. Honestly, ndio miongoni mwa wachezaji wale muhimu kweli kweli wa hii generation ya Simba ambayo imefanya maajabu makubwa ya kufika hatua za robo finali na kufanya kwamba kitu cha kawaida hatua hizo. Miongoni mwa nyota ambao generation hii hawataweza kusahaulika kwa urahisi ni Clatous Chota Chama. Wapo baadhi ya watu wanaamini kwamba huyu ndio mchezaji bora wa muda wote kwa kutokea katika kandanda ya Tanzania. Wapo wanaamini kwamba huyu ni mchezaji bora kwa kutokea kwa wachezaji wa kigeni, lakini wapo ambao wanaamini kwamba huyu ndio mchezaji bora kwa kutokea kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo kila mmoja na imani yake, lakini akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba, ndipo ambapo alifanya wonders kubwa kweli kweli. Alishinda tuzo ya mchezaji bora wa msimu kwa maana ya Most Valuable Player MVP. Baadaye alienda RS Berkane ya Morocco. Mambo hayakuwa mazuri, akarejea tena kwenye kikosi cha mnyama, lakini baada ya kurejea hapa aliendeleza tena pale pale alipoishia kwenye kiwango bora kweli kweli, mpaka baadaye baada ya kukaa Simba kwa kipindi kirefu, hatimaye akaenda kujiunga na wananchi Young Africans, majirani zao ama watani zao kwenye ligi ya NBC Premier League. Chota Chama alivyojiunga na kikosi cha wananchi Young Africans ilikuwa ni miongoni mwa trending kubwa na ilikuwa ni surprise kubwa. Baadhi ya wanasimba ilikuwa hawajaamini kama hiki kitu kinaweza kikatokea, lakini ikatokea, akajiunga na Young Africans. Na tunapozungumza hapa, Chama ni mchezaji wa Young Africans, lakini ni miongoni mwa best player kwenye generation yetu hii ya miaka hii ya 2000 kwa kutokea, miongoni mwa nyota ambao wamekuja kuupa baraka mpira wa Tanzania. Ameusogeza kwa namna moja ama nyingine kwenda katika anga la kimataifa. Navyosema hivyo kwa sababu Chama akiwa Simba ameshafunga magoli muhimu mengi ya kuamua hatima ya Simba kwenda katika daraja fulani ama hatua fulani. Huyo ni Clatous Chota Chama. Sasa kwa sasa yupo Young Africans na kumekuwa na tetesi kubwa kwamba Chama anakwenda wapi. Wapo ambao wanaamini kwamba Clatous Chota Chama anakwenda kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, yani anarudi nyumbani ambako alitokea kwa maana ya Simba. Hilo linazungumzwa, lakini taarifa za kuaminika ambazo nimezipata kutoka kwa marafiki zake wa karibu kutoka Zambia wameeleza kwamba Clatous Chota Chama anataka kurudi nyumbani kwa maana ya Zambia, kwenda kucheza soka Zambia. Anarudi klabu gani? Hilo bado halijawa rasmi mpaka wakati huu. Inawezekana ikawa ni timu ya Ziko kwa maana Zesco United, timu ambayo ilimtambulisha katika kandanda kwa kiwango kikubwa. Inawezekana ikawa Lusaka Dynamos, inawezekana ikawa Zanaco, inawezekana ikawa Ava Yellow Power Dynamos ambako alipita kwa kipindi kifupi sana. Inawezekana ikawa Kalampa Nkana Red Devils, mashetani wekundu. Inawezekana ikawa humo kote ama sehemu tofauti na humo, lakini taarifa ambayo ipo mezani kwenye jukwaa hili la Mzinga Sports ni kwamba Clatous Chota Chama amewaambia marafiki zake wa karibu ni kwamba anataka kurudi nyumbani, marafiki zake wa Zambia, anataka kurudi nyumbani Zambia akamalize kandanda huko. Ikumbuka kwamba ana umri wa miaka 33, tayari ana heshima kubwa katika kandanda ya Zambia, kwa sababu pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wa Zambia wamekuwa wakiwahusudu sana, na amekuwa akiitwa kwenye kikosi cha Chipolopolo kwa makocha wengi ambao wanapita kwenye kikosi kile, na amekuwa akipata nafasi wakati mwingine ya kucheza, inategemea na kocha. So Clatous Chota Chama tunakaa humo mpaka wakati huu. Kama atarudi Zambia, itakuwa ni mwendelezo wa wachezaji wengi wa Zambia kurudi nyumbani kwenda kucheza soka nyumbani, kama ni kumaliza, kama kwenda kujitafuta ili waende sehemu nyingine tena. Basi taarifa ambayo ipo mpaka wakati huu si ya Chama kwenda Simba, si ya Chama kwenda Azam, si ya Chama kwenda Singida Black Stars, bali Clatous Chota Chama amewaambia marafiki zake wa karibu kwamba anataka kurudi nyumbani kwa maana ya Zambia. Waswahili wanasema wakati bora zaidi ama safari bora zaidi katika maisha ya binadamu ni wakati anaorudi nyumbani. Kwa hiyo pengine Clatous Chota Chama msimu ujao akarudi nyumbani Zambia Super League na labda kwenda kumalizia soka kule, ama kujitafuta apate mkate sehemu nyingine akacheze. In case ikitokea taarifa tofauti, basi tutakuja kujuzana hapa, lakini mpaka wakati huu taarifa ambayo unatakiwa kuiweka kichwani kwako ni kwamba Chota Chama anataka kurudi nyumbani Zambia.